Unaweza ukachukua masiara. Mi najua ugumu wa gorofa, najua nimejenga gorofa, najua ugumu wa gorofa. Hii sio kazi ndogo. Alafu uchoniuzi umefanya kufuru, nyumba zote hujaweka bati. Yaani umepiga hizi zinatesa hizi. Silabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tazama huu. Ai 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 ai. Ah. Vunja Bei utabaki kuwa juu ndugu yangu. Sasa hapa naomba kuna watu wajuaji. Tena hapa Vunja Bei kuna watu wajuaji. Watu wajuaji. Ilikuwaje mpaka ukatransform kutoka kwenye biashara ya uuzaji wa nguo ukaja kwenye real estate? Na kule wakati bado maduka yanafanya vizuri. Kitu gani kilikuforce ukaingia kwenye real estate?
Unafanya biashara, unafanya diversification. Unafanya biashara nyingi nyingi kidogo ili kitokea riski huku huku unapata, ukikosa huku huku unapata, si ndio? Na zinaenda zinakuwa kwa pamoja. Mimi nafanya real estate, huu ni mwaka wa 7.
Na uzuri mwaka wa 7.
Kwa hiyo hapo umekuja kwa sababu umekuja kunipa pole na umekuja msibani, siku moja tutafanya tour uone tunafanya project za real estate.
Uwekezaji wako wote upo ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Yes. Utaona umekuwa na amani.
Sasa na biashara za maduka zinaenda vizuri.
Si unaona mwenyewe au uone?
Naona duka sijaona limefungwa. Wewe unapata wapi ndugu yangu?
Wewe sasa mimi nimefunga maduka.
Ile sijali.
Huyu anasema mimi nimefunga maduka.
Nilifika kumbe duka ulikuwa unafanya marekebisho.
Sijui hela zimepotea, si duka mlango huko mbele.
Kumbe ulikuwa unafanya marekebisho.
Sasa amefunga maduka.
Mimi nilivyoona nikasema mbona limefungwa? Kumbe wewe duka limehamia nyuma unafanya marekebisho.
Yeye amefunga maduka amefilisika.
Bwana naomba unisamee ndugu yangu tajiri.
Mimi nina Mungu nafilisika vipi?
Kabisa Mungu amekushika. Sasa kijana ambaye yupo anahangaika na duka Mwenge, kijana yupo anahangaika na duka Mburahati, una ushauri gani wa kumwambia?
Sisi Mungu anatusimamia. Hard work, hard work pays, afu namweka Mungu wako mbele.
Mweke Mungu mbele, lakini hard work pays.
Yes.
Fanya kazi bila kuchoka.
Fanya kazi, pambana. Yeah.
Vipi kuhusu wewe hujaoa lakini unafanikiwa? Tunaamini mtu kwenye mafanikio kuna mwanamke. Umeoa mwanamke kisirisiri?
Mimi sijafunga harusi.
Lakini una mwanamke.
Sijafanya harusi.
Hujafanya harusi, una mwanamke.
Na ndamweka public sio muda.
Ni nani huyo? Nani huyo?
Sasa itakuwa ni surprise.
Marehemu mzee anamjua? Anamjua?
Mbona anza kunikumbusha tena watu wangu waliofariki?
Basi usilie, usilie. Nilikuwa nataka nijue tu kama marehemu mzee anamjua. Usilie ndugu yangu.
Mimi nasahau kama mzee amefariki.
Na kweli na basi usilie ndugu yangu.
Yaani wewe ndio umenikumbusha. Kumbe alifariki.
Acha masiara bwana, pole ndugu yangu. Unajua nikukumbusha unajisikia vibaya.
Nashukuru. Nashukuru.
Lakini kubwa ninataka kujua Vunja Bei. Wanasema hakuna mafanikio kama hana mtoto wa kike nyuma. Nyuma yako yuko nani? Ukimtoa Mungu.
Unajua mafanikio yameanza toka tunasoma. Mimi toka nasoma nyuma yangu yuko mama yangu. Ndio.
Lakini yuko mwanamke.
Sasa yeah.
Basi hicho ndio nataka kujua.
Nimekwambia hivi soon napiga surprise moja babu kubwa.
Utatutambulisha?
Wewe umeshagoma sana kuwa shemeji yangu miaka mingi.
Hapana, ulishindwa, ulikuwa upo serious.
Sio sehemu moja.
Ulikuwa upo serious sehemu mbili.
Toka University of Dar es Salaam.
Kabisa kule nikakuweka ukashindwa, ukakiacha, nikaja huku. Unakuwa wapi? Ila nikupongeze Vunja Bei, nisikufiche.
Nashukuru.
Vijana, hivi vijana tunaoshindana na magari barabarani, unatushauri nini? Mfano kama mimi hapa nanunua magari nafu nakaa nayo barabarani natembea hivi. Unanishauri nini?
Sasa kila mtu ana mipango yake, lakini mimi ya kwangu binafsi ni kwamba mimi nataka kufanya lifetime projects. Unajua
Lifetime, sikia neno lifetime project. Unaposema lifetime project lazima uapply economics. Ukiapply economics unakutana na theory ya opportunity cost. Ukiapply theory ya opportunity cost, hapo ndio unakuja kwenye entrepreneur. Kuna real entrepreneur katika kitu gani? Je, una invest katika kitu ambacho kina
Au kina appreciate.
depreciate au kina appreciate?
Yes.
Sasa hii inapanda thamani. Gari ina,
Yeah, no, inaenda na drop.
jamani, ni elimu ndogo lakini ukikaa mjini unaweza ukakua. Huyu ni Vunja Bei, hana miaka 35, ana nyumba 20 Mbezi Beach kwa Mamnyange. Eneo Mbezi Beach kwa Mamnyange unajua bei yake. Eneo tu, hujaweka uwekezaji wa gorofa. Mimi nitegemea utajenga vijumba vidogo vidogo vile kama wasanii wengine wafanyaga utoto ule.
Hapana, hapa Mwijaku tu, hapa ndani tuna eka 2.
Eka 2.
Sasa kwa nini ujenge vidogo vidogo? Na ufanye eka 2 kubwa.
Basi unajua wasanii wana mbwembwe. Alafu kwa nini uonyeshe project kama hizi? Kwa nini uzionyeshe?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiwa sometimes ukiwa hauna, inabidi upige sana kelele. Unajua, kwa mfano kama unakumbuka mimi miaka 2018, mimi nilikuwa naunga unga sana.
Nakumbuka kipindi kile una njaa, ulikuwa na njaa mno, ulikuwa na kelele kila sehemu unataka kuonekana wewe.
Kuna mtu alikuwa na kelele kuliko mimi.
Sasa hivi kwanza umepotea.
Too much money.
Ya kwanza umepotea.
Sasa ile picture ya too much money ambayo nilikuwa naifikiria 7-8 years ago, sasa ndo nadhani kama tunaanza kuishi, yes, kwa sababu hizi projects zinachukua muda mrefu kutengeneza.
Alafu la pili una ndio hii sasa.
Mimi nimenunua ile eneo 5 years ago.
Najua.
Kwa hiyo nimeanza kufanya construction hapa, haya, na nilikuwa nafanya project nadhani na Mikocheni, si unajua?
5 years ago. Bahari hiyo hapo unajua, unaona Mikuriri ile?
Hii ni beach road.
Wewe geuka huku. Hii ni Mikuriri. Bahari hiyo hapo, Mikuriri.
Anaitwa Vunja Bei, tajiri ambaye hana miaka 35, anamiliki beach plot kwa Mamunyange. Yaani sehemu hii ina ulinzi tayari wa nchi. Mungu akupe maisha marefu. Una majirani wa aina gani unapokaa? Una majirani unapiga mswaki wapi? Unapiga mswaki kwenye roof. Huu sasa tunaongea lugha moja kwenye magorofa. Huwezi kuongea na mtu ambaye ana maboma. Maana sisi tuna magorofa yamekamilika. Umeshanipata? Na kitu mimi kwa sababu ni mjenzi, kuna kitu nimekiona na kiadapt hapa.
Kabisa.
Nimependa finishing ya nje. Nimependa finishing. Nachukua hiyo. Hongera sana Vunja Bei na pole sana ndugu yangu.
Bwana pole ndo kubwa.
Kesho tutakuja zaidi kupa pole sisi kama vijana, tutajumuika kwa pamoja.
Karibuni. Karibuni, tutakuwa
Naomba tuwe na mbuzi, tuwe na mbuzi, tuwe tuchome. Mbuzi 30.
Mbuzi ziko pale.
Mbuzi watakuwa pale.
Nyuma pale. Ziko tayari, zishafika, ziko pale.
Shafika mbuzi 30, tunachoma mbuzi, tunapeana pole, tunamfariji ndugu yetu amepitia changamoto, kampoteza we Kidali yule pale, umlitegemea anaweza kama mtu wa hovyo hivi. Uliambiwa soma Kidali mzumu. Saizi anasafisha nyumba. Kidali nilikwambia soma ndugu yangu, utasafisha hizi hekalu mpaka ukome. Una hela, una hela. We na huyu anasafisha nani pool. Niliwakwambia soma, acha kuinua vyuma.